Ja bana, mimi naitwa Feko Amadan Pilato Jini. Tarehe za leo ndo rasmi ni msanii wa Kiruwiih kama unavyoona. Naomba mnipokee. Nawapenda pia mashabiki zangu, mashabiki wa Kiruwiih. Naomba tusapoti muziki. So albamu inakuja, ndo mtaona mawe yangu ambayo nimekuja nayo. Ndo mtaona vitu vyangu. Nyinyi mnajua bala langu, mimi sio mgeni kwenu jamani. Kwamba eti nimekuja nini na nyinyi mnajua ninavyotoga mawe. Kwa hapa nimekuja, lakini hapa nimekuja kivingine zaidi, sio yule wa 2023. Nimekuja kizaidi. Kwa kama mlikuwa mnanizoea kwa mapigo yale pale, nyinyi mnajua bala langu, sio kama kuhadisia. Kwa hiyo nimekuja na vitu vingine tofauti. Tofauti kabisa. Kwa hiyo nimekuja na muziki wa tofauti. Kalikuwa naimba namba 3, sasa hivi niko namba 5 au namba 6. Kwa hiyo nimepanda viwango sana. Kwa hiyo naamini vitu vinakuja na EP inakuja soon tu hapo mtaiona. Ndio zitakuwa ngoma zangu za kwanza hapa kwetu, naamini zitakuwa kubwa na zitafurahisha na mtazipenda, kwa sababu naamini sijawahi kuangusha watu na sijui kama nitawahi kuangusha watu. Naamini nguvu zenu nyinyi ndio zitafanya mimi niwe mkubwa. Kwa ndio maana nimetanguliza kwamba nawapenda na nyinyi mnipende kama ninavyowapenda nyinyi. Kama hivyo yani. Hii ni kundi na ni mmojawapo wa kupeleka ujumbe kwa watu kama kuna watu ambao wanaweza hapa tunaofanya. Kwa hiyo ni mmojawapo wa njia ya kufanya sisi tunafika mbali, kwa sababu watu tuna malengo bro. Kaka, watu tuna malengo yetu. Watu tunaweza vitu kibao, tunaenda wapi? Kwa hapa ni njia mojawapo ya kufanya watu tunaenda tunapotaka sisi. Yaani milango hii. Kama hivyo yani. Kwa hiyo tunaomba mtusupport na mtushike mikono, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi. Bila wewe mimi siwezi. Kwa hiyo ninachokuomba kwamba unisupport, unishikilie, mimi mtoto wako, mimi mdogo wako. Unishikilie kwamba nini nipate kufika malengo yangu. Najua mnaweka bando kwa upendo, mnatupenda, ndio maana mnahangaika, mnaenda wapi, mnatupenda. Kwa hiyo naomba mtusupport, muwe na moyo kutusupport Kiruwiih na muziki na kila mtu yoyote ambaye anafanya sanaa mumsupport. Sio sisi, tuna mtu yoyote. Kwa hiyo ndio hivyo, nawapenda na ngoma zinakuja na ngoma hii Kiruwiih kila mtu ana ngoma yake. Mimi na ngoma yangu, mwingine na ngoma yake, mwingine na ngoma yake. Kwa ngoma zipo kibao. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya ngoma ya kila mtu, lakini tulikuwa tunafanya labda ngoma za kundi, labda ngoma za hivi kama hivyo. Sio muziki ule wa nyuma. Muziki umebadilika mzee. Kama umezoea mambo ya hivi hivi imeisha. Kwa sasa hivi tunakuja kwenye miliki mpya, dunia sasa hivi. Vitu vipya blaza, unakuta unaona nilivyopoa kwanza, sio kama wa nyuma. Unaona nilivyopoa tu. Ushaona msanii hapa kwa amepoa hivi. Tu nilivyopoa. Kwa ndo kama hivyo, mimi nawapenda, tuzidi kusupport muziki wetu, tuzidi kwenda mbali. So asanteni sana.